Congratulations kwa siku ya pili ya training. Na hii ni summary fupi kwa training ya day 2, na kuna vitu vya msingi sana katika vitu tulivyojifunza jana ambavyo ningetamani kuvi summarize na kufafanua baadhi ya vitu kutokana na maswali na comments mbalimbali. Na utaona msingi wa training yetu hii ya soul cleansing, kwanza ni kutuonyesha soul ni kitu gani, na tumemaliza hii kazi kwa sehemu lecture mbili za kwanza, na tumeona ndani mwetu binadamu wote ni sawa. Yes, kwenye spirit yetu Mungu ameweka everything, kaweka kila kitu, everything, destiny zetu, kila kitu, makusudi, vipawa, breakthrough zote zipo kwenye spirit. Tukasema ni kama mwanga mkali wenye nguvu, na huu mwanga ili uweze kuleta matunda duniani unahitaji mwili, na ili huu mwanga uweze kufikia mwili unahitaji kupenya mahali fulani, na hapo ndipo ilipo soul, nafsi. Na tukasema nafsi inajengwa na vitu fulani, mitazamo, uelewa, fikra, na shida nyingi kwetu zinatokea katika level ya nafsi. Hakuna mtu anaweza kugusa spirit. Spirit ni Mungu kabisa ambaye anaishi ndani mwetu. Kwa hiyo shida inakuja ile nguvu iliyoko kwenye spirit kuweza kufikia mwili, hasa inapokuja blockage. Blockage inatokea kwenye level ya soul. Na tukajifunza kwamba soul inajengwa na nini? Uzoefu, matukio, kumbukumbu, mitazamo, imani fulani, uzoefu fulani, maneno uliyoambiwa, vyote kwa namna moja vinajenga nafsi. Kama nafsi yako iko clear, maana yake uta access ile nguvu. Lakini kama nafsi yako imeblock kwa haya mambo tuliyoyasema, unajikuta huwezi kupata penetration. Na tukasema sasa haya mambo ukiangalia yote yanayojenga nafsi yanatoka kwenye nini? Kwenye fikra, mind. Kwa hiyo huwezi kutenganisha mind na soul, viko connected together. Na tukaona sasa tukianza kuaddress issues kwenye mind, tuna address issues kwenye soul. Kuna mambo mawili. Moja, matukio, event zinatutokea, na sisi kama mwili tuna antena zetu tano zinazotukusanya taarifa. Hii ni milango mitano yetu ya fahamu. Inakusanya taarifa, inapeleka kwenye ubongo, ubongo unachakata, unaanza kutengeneza maana. Sasa kama uchakataji wa ubongo ni mzuri, utakuletea vitu vizuri kwenye soul. Kama ubongo wako unavyotafsiri vitu unatafsiri tofauti, ndipo hapo sasa matakataka yanapotokea. Kwa sababu watu wote waliofanikiwa, watu wote ambao saizi tunatamani kuwafikia, sio kwamba hawakutwi na haya yaliyotukuta watu wengine ambao tumeumia. Hapana, sio kwamba hawaachiki, sio kwamba hawafilisiki, sio kwamba hawakataliwi, sio kwamba hawatukanwi. Lakini wana namna tofauti ya kutafuna kwenye akili yao. Kwa hiyo kinachokwenda kwenye soul sio takataka inayoenda kublock. Kwa hiyo kama sasa mpaka sasa tuna blockage kwenye level ya soul, maana yake nini? Tuna kazi mbili. Tuna kazi moja ya kutoa, yani soul ni kama spirit, ni kama taa inayowaka ambayo haizimiki mpaka ufe. Sasa ule mwanga kama juu yake kuna manguo, matofali, mawe, inategemea wewe yamerundikwa mambo gani. Umenipata? Kwa kinachotokea ni nini? Ule mwanga huwezi kuaccess, na ule mwanga ndio nguvu ya kila kitu. Kazi yetu ni nini? Tuna kazi mbili, na ndio hii program. Kwanza, kuclear haya matakataka, ndio hii tunaita soul cleansing, kutoa haya matakataka.
Na tunaya clear vipi? Kwa sababu ni matakataka ya ufahamu, matakataka ya uzoefu, matakataka ya knowledge. Tunaya clear vipi? Kwa kujifunza kanuni za ile academy ya soul. Soul ina principle zake, na hizi principle wala hazijaandikwa kwenye vitabu vyovyote duniani huku, labda vitabu vya kiimani, lakini kwenye knowledge nyingine tunakojifunza huku hizi principle huwezi kuzikuta, na the best place kujifunza hizi kanuni ni kwenye vile vitu alivyovitengeneza Mungu. Pale ndiko unapopata hizi kanuni za soul. Mimi naziita hii ni academy ya soul, ina principle zake ambazo ukizielewa, moja, itakusaidia kuyeyusha yale matakataka na kuyaweka pembeni, lakini pili, itakusaidia kuanza kuchakata vizuri yale yanayokuja, kiasi kwamba kila kitakachokuja kinanenepesha soul yako na sio kuiblock. Day 2 ndo tukaanza kuingia sasa hapo kwenye kuanza kujifunza hizi kanuni. Tutajifunza kanuni 30 mpaka 25 tofauti. Ziko nyingi na kanuni nyingi za kufundisha, lakini kwa sababu training ni wiki moja, tutajifunza kanuni zitakazowezekana, lakini nachagua zile kanuni ambazo ni master. Na jana tumejifunza kanuni 4. Kanuni ya kwanza kubwa na muhimu sana ambayo tumejifunza jana na ambayo nataka nirudie kwa haraka haraka kama summary. Tumejifunza kanuni moja, tumeiita kanuni ya power of what we do. Power of what we do. Principle of what we do. Kwa maana ya kwamba kile ambacho, yani mfumo wa universe jinsi ulivyo kwenye hii Soul Academy ni kwamba tunapata credit kulingana na kile tunachofanya na sio tunachofanyiwa. Kwa hiyo watu wanaweza kukufanyia vitu, dunia inaweza kukuletea vitu mbalimbali, lakini Mungu anayetupa credit anaangalia sisi tunafanya nini, unavuna nini kwenye kile unacholetewa. Hapo ndipo ambako tunahitaji kujifunza. Watu wengi tumekuwa tukifikiri tutaweza kupata baraka, tutapata maendeleo, tutapata kwa sababu ya yale tunayofanyiwa, mambo tunayofanyiwa, masingizio tunayoletewa, vikwazo tunavyoletewa, ugumu wa kiuchumi tunaokutana nao. Hapana. Breakthrough tunaipata kwa kile tunachofanya, katika yale tunayofanyiwa sisi tunafanya nini? Na tukajifunza hapa kwamba kwa sababu huu ndio mfumo wa kupata credit huku ndani kwenye soul, maana yake ni nini? Mambo mengi yatatujia ili sisi tupate fursa ya kufanya vitu sahihi ili tuweze kupata zile points. Na mtu akikutukana na wewe uliyetukanwa, Mungu anatuangalia katika level ya wote ni wafanyaji. Huyu katukana atapata credit yake, huyu aliyetukana ataangaliwa amefanya nini katika kile alicholetewa. Na nataka kuongeza kitu kimoja. Kwa hiyo tukio linapokuja kwako, ili uweze kuvuna point, kinachoangaliwa zaidi ni wewe umefanya nini, sio umefanyiwa nini. Kwa hiyo kila kitu kinachokutokea sasa hivi, kila kitu anza kujipekua, nilivyofanyiwa hivi, mimi nilifanya nini? Mtu akiniletea uongo huu, mimi natakiwa kufanya nini? This is very very important. Na wengi tunakosea kwa kisingizio kwamba na mimi nimekosewa. Tunarudishia kwa sababu tunasema na mimi nimefanyiwa. Hapa ndipo wengi kibinadamu ni rahisi sana kuingia kwenye huu mtego, lakini hii siyo kanuni kwenye ile kingdom ya soul, kwenye ile academy ya soul, kanuni iko kinyume, na hii ni very important. Kanuni nyingine ambayo hii ni muhimu sana, tumejifunza jana kwamba moja ya kanuni muhimu ni kwamba kwenye ulimwengu, kwenye academy ya soul inatofautiana sana na academy zingine. Academy zingine hizi huku Unaingia darasani, shuleni, ukifika unaanza kupewa lecture, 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 alafu paper. Kwenye kingdom ya soul, kwenye academy ya soul, tunaanza kupewa paper kwanza. Yaani ukiingia mtihani tu unagongwa paper, na kadiri unavyofanya lile paper ndiko unakoanza kupata zile pointi. Hakuna lecture huko. Kwa hiyo paper ni nini? Paper ni changamoto. Unapotaka kwenda level fulani ya juu hapo ulipo, utagongwa changamoto. Sasa kazi kubwa ni je, ninaweza kuvuna kwenye hii changamoto? Hapa ndo inapokuja ile kanuni ya kwanza. Changamoto inapokuja, what do I do? Nafanya nini? Ndio kinachojalishwa, na ninavuna nini kwenye hii changamoto? Sasa hapa nataka nikufundishe kitu kimoja. Ili uweze kuvuna kwenye shamba, inategemea wewe una vifaa gani vya kuvunia. Moja ya kifaa muhimu kabisa cha kuweza kuvunia points kwenye changamoto zinazokuja kwetu ni kifaa cha maswali. Aina gani ya maswali unajiuliza changamoto inapokuja kwako? Kuna maswali kama kwa nini imenitokea mimi? Mimi na mikosi gani? Why only me? Kwa nini wengine asiwakute? Why, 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 why? Aina hii ya maswali utavuna kitu kwenye challenge iliyokuja mbele yako, lakini utavuna vitu gani? Utavuna malalamiko, utavuna uchungu, utavuna vitaenda kublock ile soul yako. Lakini the same problem ikikutokea, ukaanza kujiuliza, tatizo hili linanifunza nini? Ni kitu gani ambacho sikufanya vizuri na ninafundishwa namna ya kukifanya vizuri zaidi? Mimi nina mchango gani kwenye hii tatizo lililotokea? Je, ni Elibariki yupi mpya anayetakiwa kuzaliwa kama nitajifunza vizuri kwenye hii challenge? Yes, kwa hiyo kadiri unavyojiuliza maswali haya unaanza kuona napata mavuno tofauti na mavuno ya maswali yale ya kwanza. Hii ni kanuni muhimu sana. Kwa hiyo kile tunachokifanya ndio kinamata, na huu ndio mfumo wa Mungu wa kutupa credit, lakini nategemea pia aina gani ya maswali unajiuliza kwenye kile unachokifanya. This is very important. Kanuni nyingine ambayo tumejifunza jana, ukiacha hii principle ya what we do, ukiacha principle ya academy hii inayoanza na test kwanza, kanuni nyingine ya muhimu tumejifunza ni kanuni ya seasons. Seasons, kwamba haya matukio yote ambayo yanatuletewa kwetu yamewekwa katika mfumo wa season. Tukasema kama ilivyo ukipanda leo mbegu ardhini, mvua ikanyesha kidogo ikaota, mvua ikiendelea mfululizo ile mbegu inaoza. Au ukipanda ikaota, mvua ikakatika, jua likawaka kidogo, jua likiwaka mfululizo, mbegu pia itakufa. Lakini Mungu ametengeneza mfumo kwamba hizi season zinapishana na kuachiana, ili nyingine ioteshe kidogo, ikue, ikaushe, tuvune, tuanike, tusage, tule, pawe na kiangazi, tuende mvua zianze, tuandae shamba upya, tupande tena mbegu, mvua ije. Season zinapishana za mvua, za kiangazi, kipindi cha baridi, kipindi cha joto, kipindi cha upepo, kipindi cha upepo. Wale wa mabaharini wa mashua pengine ndio wanatumia majahazi yao kusukuma majahazi yao. Kila season ina kitu inakuja kukiruhusu, inastopisha kitu fulani, inaruhusu kitu kingine. Hizi season pia zinatokea katika maisha yetu ya kila siku. Zinatokea katika maisha yetu ya kila siku. Yes. Na sasa hivi inawezekana unapitia kwenye season ya kiangazi. Lazima ujue hiki kiangazi nini natakiwa kufanya. Usije ukapanda mbegu kipindi cha kiangazi, na wala usiende kuanika unga kipindi cha masika. Na hizi season ukiziangalia, ujiulize season hii imekuja kukausha mbegu gani? Je, ni season ya kuanika mbegu au je ni season ya kuandaa mashamba? Ukienda beyond that, utaona hizi season zinakupa kitu kikubwa sana, na ni kama system ya kukufanya unavigate.
Season zipo kwenye mahusiano, zipo kwenye biashara, zipo kwenye kila kitu, kwenye kampuni, kwenye career yako, kwenye kila kitu, kwenye ulimwengu wako wa kiroho zipo season, na season zinakupa message. Wewe inawezekana umezitafsiri vipi? Umezitafsiri kama mkosi, balaa, utavuna matakataka ambayo yataenda kublock soul. Principle nyingine ya mwisho tumejifunza jana ni kwamba yes, tukipata hizi credit tunazoziomba kwenye soul, Mungu tunapoenda kufanya prayers, Mungu haangalii kile tunachoomba, anaangalia tunachoweza kukimanage. Hakupi kitu ambacho huwezi kukimanage. Wewe una toyo ina uwezo kuweka nusu tani, unaomba baraka za tani 10. Mungu anakucheki anasema okay, hongera, waombi zuri, lakini unapakuweka. Mawili atafanya: moja, atakupa nusu tani kulingana na kontena lako, au ataanza kutafuta namna nyingine ya kukufanya uongeze ukubwa wa chombo. Na hapa ndipo hapo wengi tunalalamika, Mungu hajatujibu maombi yetu, hajatujibu maombi yetu, hajatujibu maombi yetu, sisi tunaomba hivi anatupa hivi. Sasa wewe umeomba hivi, anaona gari lako dogo, anatafuta namna ya kukuongezea credit ili upate lori. Na tunarudi kwenye mfumo ule ule wa Mungu na mfumo wa soul kwamba ili upate lori, mfumo wako wewe kupata credit, anakuletea testi. Akikuletea testi, wewe unahisi kama hajajibu maombi yako, kumbe anajibu. Unaanza kunung'unika, yale manung'uniko yanakwenda kublock soul yako, kila kitu kimejam, huwezi kumove on. Hii ni concept muhimu sana. Kwa hiyo hizi ni kanuni nne tumejifunza katika day 2 ambazo they are very important kwenye kukusaidia wewe kuinterpret vitu katika kanuni za kisoul na pia kuyeyusha yale ambayo yamekujaa moyoni ukidhani yalikuwa ni balaa, ni mikosi, kumbe sio. I hope this imekusaidia. Hii summary imefafanua vitu vingine kwa kina zaidi, na usikose. Tunaendelea na training yetu ya leo. Leo ni siku ya tatu, tutamali tuna training ya siku 7, na ninaamini kadiri tunavyoendelea kujifunza, Mungu na yeye anaweka majibu yake katika situation unayopitia, na niamini mimi kwamba haujaja kwenye hii training kwa bahati mbaya. Ulisikia ili tangazo, ukasukumwa, ukatafuta 10,000, ukatafuta muda, nina hakika haijawa kwa bahati mbaya. Na Mungu aliyetuumba sisi na aliyeweka haya makusudi atafanya mengine ambayo hatuwezi kuyafanya. May God bless you. Kanyaga twende. Tukutane jioni.